Ya Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu naitwa Meshack Guranywa, katibu wa kanisa FPCT Shalom, mzee wa kanisa pia. Ya jambo moja tu ambalo nawasisitiza washirika wa FPCT Shalom, tangu jana tumeanza semina ya Pasaka na mchungaji Fredy Msungu kutoka Dodoma yuko mahali hapa akituhudumia. Kwa kweli ni semina nzuri, mwalimu anatufundisha maneno ya Mungu mazuri na wakaribisha sana wana Shalom tufike kwa wingi. Ni semina ambayo tulitarajia kwa hamu na mwalimu amefika. Kwa kweli analifaa kanisa. Ni mafundisho mazuri ya kulijenga kanisa, ya kututoa hatua moja kwenda hatua nyingine katika maisha ya kiroho. Niwaombe washirika wa Shalom, hata wengine pia walioko nje ya Shalom, mfike. Ni siku hizi chache, lakini kuna vitu vizito vya kimungu ambavyo kwa kweli tuna kila sababu ya kufurahia na kupenda mafundisho haya. Kwani waombe kwa siku hizi mbili tatu zilizobaki, hebu fika saa 9:30 tushiriki pamoja. Utaona baraka za Bwana jinsi ambavyo utahudumiwa, utaponywa magonjwa yako ambayo yamekusumbua muda mrefu. Lakini ninaamini kabisa Pasaka hii ni njema kwa ajili yako, kwa ajili yangu. Hautakuwa bure kama ulivyokuwa.
Mungu akitaka upokee neno la uponyaji, Mungu hatashuka duniani. Mungu anamtuma mtumishi wake, anakuja anahubiri neno. Ukikaa kwenye ibada unasema mbona kama hili neno ni la kwangu? Sio mbona kama ni la kwako, ni la kwako, kwa sababu Mungu mbinguni ametaka na amemtuma mtawala duniani aje kufanya. Niko hapa kukwambia katika jina la Yesu, wewe sio mtu wa kawaida. Wewe ni mtu ambaye una partnership na Mungu aliyekuumba, unaubia na Mungu aliyekuumba. Mungu anapotafuta Kahama, anatafuta mtu mwenye akili anayejielewa, ambaye ni wewe, ili akuangushie maono. Akikuangushia maono, ufanyike kuwa mtawala katika jina la Yesu. Na mimi nakutuma, nenda kawe mtawala kwenye kazi unayoifanya kwa jina la Yesu. Nenda kawe mtawala kwenye hiyo ndoa Mungu aliyokupa kwa jina la Yesu. Nenda kawe mtawala kwenye huduma katika jina la Yesu, maana ndani yako una nguvu ile ile alionayo Mungu.